Mtu mmoja jinsia ya kiume anadaiwa kuwa na umri kati ya miaka 25 hadi 30 ambaye jina lake halijafahamika hadi sasa amekutwa ameuawa kikatili na watu wasiojulikana kisha mwili wake kutelekezwa eneo la mtaa wa Malimbe, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza ukiwa hauna kichwa. Mwili huo umeonekana Agosti 9 ukiwa na majeraha sehemu mbalimbali kama miguuni, mikononi, mgongoni na shingoni, huku wananchi wakionyesha wasiwasi mkubwa kuhusu usalama wao. Naye naibu kamishna polisi ambaye ni kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, Wilbrod Mutafungwa, amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, ambapo amesema jeshi la polisi limeanza uchunguzi wa kina na haraka ili kubaini waliohusika na mauaji hayo. Hii ni Kusaga TV.
Inaniuma sana kwa sababu huenda ningekufa mimi. Nisingekubali kuona mtoto wa watu anakufa. Tunateseka na tunaomba sauti kwa kweli waliangalie hili. Sisi tunaumia sana. Naumiza. Kwa sababu kuna kipindi tena walileta mtu akatupa kwenye shimo la sauti kule. Kila kitu ni sauti. Wajenge basi humu majengo, wajenge angalau tupone. Mimi naishi mtaa jirani hapo. Saa 10 nimechukua mzigo wangu hapa. Ina maana hili tukio, je, ningekutana nalo mwanamke ningefanywaje?
Mimi ni mwendesha bodaboda. Kwa tukio kama hili naumiza watu wengi sana sana, na linatisha kuona mtu anachukua ni uamuzi wa kwenda unamkata kichwa afu unaondoka nacho, yani unamvua nguo zote, yani kitu ambacho yani inaumiza sana. Kwa ndio hivyo tumejitahidi kuangalia kichwa kama tunaweza tukakipata, tumezunguka na mapolisi kama tunapata kile kichwa, lakini hatujafanikiwa.
Linaumiza, wanamaliza watoto wa watu jamani. Sisi wazazi tunaumia. Mimi mwenyewe nalia mtoto simjui, lakini anauliwa kinyama kiasi hicho. Sio vizuri. Yaani ni kitu ambacho kinaumiza kabisa wananchi jamani. Hapa mnaumiza watu, wazazi wa hapa, wazaliwa wa hapa, wananchi wa hapa, hata wasiokuwa wazaliwa, wananchi wanaoishi hapa wanaumia. Huwezi ukajua kesho ni nani atafanywa hivyo kwa tukio kama hilo.
Ilikuwa ni majira ya saa 2:50 huko katika mtaa wa Malimbe, kata ya Luchelele, wilaya ya Nyamagana, pembeni kabisa mwa barabara hiyo ya lami ya Luchelele, alionekana mtu mmoja wa jinsia ya kiume ambaye umri wake unakadiriwa kuwa ni kati ya miaka 25 hadi 30 hivi, ambaye mtu huyo alikuwa amefariki. Alionekana akiwa amefariki huku mwili wake ukiwa uchi kabisa, na mwili wake ulikuwa na majeraha mikononi, majeraha ya michubuko kwenye miguu, lakini mwili wake pia ulikuwa na majeraha shingoni. Jeshi la polisi baada ya kupata taarifa hizo, mara moja lilifika kwenye eneo la tukio na kuanza kufanya uchunguzi wa tukio hilo. Tunaomba watu wenye taarifa zozote kuhusiana na tukio hilo kutoa taarifa kwa jeshi la polisi au kwa viongozi wa serikali au vyombo vingine vya usalama ili tuweze kuzifanyia kazi kwa haraka na kuwabaini waliohusika na mauaji hayo na chanzo cha tukio hilo ili waweze kuchukuliwa hatua za kisheria. Tukio hilo limeweza kukaguliwa na makachero. Tukio hilo limekaguliwa na wataalamu wa matukio ya mauaji wa jeshi la polisi, na ninavyoongea sasa uchunguzi unaendelea kwa nguvu kubwa kama nilivyosema, ili tuweze kuwabaini watu wao waliofanya tukio hilo la mauaji ya kikatili.